Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Suleiman Sokora, nipo kwenye kijiji cha Endagile hiki hiki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna kitu ambacho kinatupa wasiwasi wa maisha katika kijiji chetu ambacho kinapakana na hifadhi. Makosa yapo, hakuna sehemu ambayo haina makosa. Vijana wa kwetu wengine wanafanya makosa, wanaingia huku, lakini wakiingia huko hawarudi. Sasa tulikuwa tunataka tufahamishwe leo na watu wa TANAPA, hao watu huko wamepata kambi au wamepata nini? Maana yake wameingia huko zaidi ya watu karibu 8, 9 na kuendelea, hawarudi. Lakini nasadikika tu kule kuna vitu vinafanyika, hakuna kitu ambacho kimejificha sana. Lakini kwa sababu watu wa TANAPA wapo na tuliomba waje watoe semina au watoe elekezi kuhusu hifadhi hii. Tulitaka muhifadhi aje kwenye mikutano, niwaambia afisa mtendaji wa kata waite waje watoe elimu kwa hao watu, kwa sababu sisi tunaishi karibu na hifadhi. Sawa, tembo anaharibu, wananchi wanaharibu, wananchi hawarudi, tembo tunawarudisha. Hii inakuwaje? Tunaomba majibu ya ufasaha kwa wananchi hao walioko hapa. Hao ndio wenye, hao kina mama hao watoto hao ndio waliopotea hawa. Hao naona wameketi kwa masikitiko mengine. Asante.
Haya, kwa majina naitwa Fabian Nyakolo, ni mwakilishi wa mkuu wa hifadhi ya Hifadhi za Taifa Tarangire. Kwenye hili la watu kupotea wanaokuja ndani ya hifadhi, siwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu mimi binafsi na hifadhi hatuna ushahidi wa moja kwa moja wa kwamba watu wameingia ndani wamekamatwa na hawajafikishwa sehemu inayostahiki, kwa sababu hata rekodi zetu kwenye vituo vya polisi zipo pale watu ambapo huwa tunawakamata wameingia ndani kinyume na taratibu na sheria zilizowekwa, huwa baada ya kuwakamata tunawapeleka sehemu inayostahili ambayo ni polisi. Sasa kiukweli ni kwamba huko ndani si sehemu salama kama mnavyojua, kuna wanyama wakali na vitu vingine vinavyofanyika huko ndani, wanyama wakali, mtu anaweza kaingia akauliwa na vitu kama hivyo. Lakini hatuwezi ukasema moja kwa moja kwamba hifadhi kama hifadhi inaweza ikamkamata mtu na ikamfanyia kitendo kibaya na kumfungia na vitu kama hivyo, kwa sababu hata sisi huko ndani hatuna maabusu, tunategemea maabusu ya polisi tutakapomkamata mtu na kumpeleka. Kwa hiyo hatuwezi kumkamata mtu na tukakaa naye ndani. Na kimsingi, mheshimiwa, hata pale ambapo wananchi wanapokuwa mtu kapotea, wakija wakitoa taarifa kwenye makao makuu ya hifadhi, huwa tunashirikiana nao kwenda kumtafuta huyo mtu. Wakati mwingine tunawapata kwa sababu wengine wanakuwa ni vichaa na watu wa design hiyo, na hao wanaweza kuwa ni mtu ambaye ni mzima si kichaa na bado akapatikana na tukampeleka sehemu husika. Lakini kwa maana ya kusema tumewashikilia huko ndani hatuna maabusu. Lakini kwa maana ya swali la tembo, nafikiri diwani ni shahidi na hata mwenyekiti aliyeuliza na wajumbe wengine ni shahidi. Kwa eneo hili la Mwikasi na Mamire tumekuwa na vikosi vyetu mara kwa mara ambavyo vimekuwa vikifanya kazi ya kufukuza wanyama kwenye maeneo haya. Hata hivi karibuni tu nafikiri diwani anaweza akasema ni moja kati ya taasisi ambayo ilikuwa imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha watu wanaweza kuvuna. Kwa hiyo kipindi hichi cha mvua tumekuwa na changamoto, baadhi ya maeneo mengi hayapitiki, lakini bado hatujaacha kushirikiana na wananchi kwa maana ya kuwa na vikosi kazi kwenye hayo maeneo ili kuweza kusaidia kufukuza wanyama na kuondoa adha na kero hiyo kwa wananchi.
Mambo mawili.
Ndio.
Mimi hapa nilielekeza TANAPA waje kwa sababu kama mbili hivi.
Ndio.
Moja, tunashukuru diwani wananiambia namna mnavyoshirikiana na jamii kwenye kushughulika na wanyama hawa wanaokuja kushambulia hasa hasa mazao ya wananchi.
Ndio.
Tunashukuru.
Ndio.
La pili, unajua hii habari ya watu kupotelea kwenye mbuga yenu sio mzaha.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Sio
mzaha.
Na sio habari ya kutengeneza.
Ndio.
Ukanda huu kwa maana ya kata hii, kuna kata inayofuata hapo inaitwa Endakiso mpaka ukanda wa Galapo kule na nini, ni habari ambayo iko kwenye mioyo ya watu.
Ndio.
Na ni kweli unaweza kuwa ushahidi haupo, lakini watu wanaamini watu wanapotelea kwenye mbuga yenu.
Ndio.
Na ni kweli huko kwenye hifadhi kuna wanyama wakali wanaoweza kuleta madhara kwa binadamu, lakini hao binadamu walioathirika na wanyama wangekutwa basi, hawakutwi.
Ndio.
Na unajua watu wanaoishi pembezoni mwa hifadhi humu wanajua mambo mengi sana.
Ndio.
Wengine ni marafiki zenu, wengine kuna madili mnacheza nao, si ndio? Kwa hiyo wakizungumza mambo wanayajua. Mimi niwaombe sana, unajua hakuna namna hifadhi itakuja kuepukana na hao watu.
Kweli.
Ni sawasawa kujenga nyumba yako, huwezi kumkimbia jirani, labda uuze nyumba uondoke.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa watu ni majirani zenu milele.
Kabisa.
Ni kizazi tu, sasa hivi kuna kizazi hiki, baadaye kitakuja kizazi kingine, lakini hawa ni majirani zenu milele.
Ndio. Ndio.
Na kwa dunia ya sasa hivi ni vizuri sana kuwa na mahusiano ya kistratejia yatakayokuwa yanasababisha win-win situation. Yaani hifadhi zifanye jukumu lake la msingi la uhifadhi na wananchi waelewe, wawasaidie, lakini nyinyi kama wahifadhi mfanye jukumu lenu la kuwajibika kwa wananchi. Nyinyi mnawajibika kwa wananchi kwa sababu wananchi hawa ni sehemu ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio wamiliki wa hizo hifadhi.
Ndio. Kabisa.
Ikifikia wakati wananchi wakichukia hifadhi, hii sumu itasambaa. Hawa wana ndugu zao wako Kigoma, wako Dodoma, wako wapi. Hii chuki ikisambaa, nyinyi kweli mna mitutu, lakini sababu yenu itakuwa ngumu.
Kabisa.
Kama unavyoona wanyama wanakuja huku, wanawaiteni mje mwachukue, wataacha kufanya hivyo, mtafurahi?
Kabisa. Hapana.
Unanielewa eh?
Kabisa.
Kakaeni huko kwenye vikao vyenu, huu mchezo mwachane nao. Mtu akikosea mkamate, mfikishe kwenye vyombo vya sheria. Viongozi wao wapo, waiteni, jamani, njooni mchukue wananchi wenu. Bwana, kuna wananchi wenu 8 wameingia humu kinyume na utaratibu na washikilia hapa. Mheshimiwa diwani, njoo uchukue wananchi wako. Jamani, msirudie. Waje huku wakanywa, wasirudi. Inaumiza sana, unajua. Na hizi sio habari za kutengeneza, ni habari za kweli. Kuna wengine wanakuja si kuvua samaki humu, si wanakuja kufanya, na wanaelewa mpaka mabwawa yako wapi. Na kuna siku nyingine samaki mnawauzia, siku nyingine wakija kufuata wenyewe ndio hivyo mnawakamata. Kwa hiyo hizi habari tunazijua na sio habari za kutengeneza. Na mimi kwenye ziara yangu ya maeneo haya nilisema nyinyi muwepo purposely, nizungumze haya mbele yao wasikie. Mimi mwenyewe ananikwaza haya mambo. Alafu hawa watu sasa wakipotelea humu ndani, vikwazo vya kuruhusu ndugu zao waje washirikiane na nyinyi kuwatafuta. Kuna watu walipotea wa kutokea Endakiso huko. Ilikuwa hekaheka mpaka nikamwambia UCD, hebu washa gari kanikamatia watu niletee hapa. Maana hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Alikuwa mwananchi wa kijiji. Kwa hiyo haya maisha watu wanayapitia. Mimi naamini wewe pia ni mzazi, eh? Una watoto, si ndio? Chukua mathalani huko hapo unafanya kazi, unaambia mtoto wako kaingia kwenye eneo fulani huko, haijulikani kama atatoka au atoki. Utatupa maiki hapa, utaondoka kwa mguu na gari utaliacha kumfuatilia mtoto. Ndio hali walionayo wazazi wale pale wamekaa wale. Wao kukaa pembezoni mwa hifadhi hawakuchagua hawa. Mtu huwezi kuchagua uzaliwe wapi. Hivi unaweza ukachagua mimi mama yangu anizalie sehemu fulani? Huwezi. Unazaliwa hapo hapo, ndio Mungu amepanga. Kwa hiyo wao Mungu amepanga wazaliwe hapa na wakulie hapa. Sasa isijekuwa wao kuzaliwa hapa na kukulia hapa, basi ikawe ni maisha ya mateso. Mateso kwenye hifadhi ya kwao.
Umenielewa ndugu yangu? Nakuomba sana, nenda kule upeleke salamu zangu, tutengeneze maisha mazuri, na nilimwambia kamanda wako siku moja, maisha mazuri na hawa watu.
Ndio.
Kutorokea huko watu wataendelea kutorokea tu, kwa sababu kuna mambo labda anaamini atayakuta. Ni kama vile watu wanavyotaka kuzamia meli waende wapi, yaani mtu anachowaza huwezi kujua. Umenielewa eh? Jukumu letu sisi ni kumkamata huyo ambaye ameingia huko illegally na kumsubject kwenye mifumo ya sheria, lakini tusimalizane naye.
Kabisa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa mheshimiwa. Nilikuwa na
Tusimalizane naye na tusiwe katili kupita kiasi. Nilitaka nimalizie hilo kwa sababu hata mimi linanikwaza. Asante.